Kwanza, serikali ya tano kurudi nyuma, wizara moja ilikuwa na vitu viwili, ilikuwa wizara ya habari, michezo na nini na utamaduni. Awamu ya sita serikali imegawanya mara mbili, wizara ya habari ni habari, si ndio? Na sanaa ni sanaa. Sasa malumbano haya ni ili tuepushe malumbano. Ninaamini kama Steve ataendelea kuwa msemaji wa wasanii wote, tutakuwa tumemkosea ama tutakuwa tumekosea wengi, wachache watakuwa wamepatia. Nini kifanyike? Kwa kuwa wizara zilitenganishwa, basi nawaombeni, fani ziko nyingi, Bongo Flava, Singeli, labda na mnanda, watafute msemaji wao. Bendi, taarabu, sisi tupeni Steve Nyerere. Halafu mhamasishaji mkuu wa haya yote apewe Steve Nyerere. Lakini msemaji wa Bongo Flava na wengine, jamani, wengi wape, wachache wasikilizwe. Tumesoma kwenye mitandao tunasikia hivi, ingekuwa ni watu wa dansi ama wa taarabu ndio wamemkataa Steve Nyerere, sidhani kama tungeitwa hapa, sidhani hata kidogo. Lakini kwa kuwa ni Bongo Flava wamekataa hili, tumeitwa hapa. Sasa na mimi sitaki niwe sijui huku na huku, mimi ni mtu wa taarabu na ni mtu wa dansi. Kwa hiyo ninaomba sana, wazo langu mimi, Bongo Flava atafutwe msemaji wao, ni jambo rahisi tu. Alafu taarabu na dansi tupewe Steve Nyerere, hilo tu, ili tuotoe huu kakasi. Hakuna haja ya kulumbana, kwa sababu Bongo Flava wana mifumo yao. Steve Nyerere, mimi naamini maisha ya wasanii wa mziki wa dansi anayajua vizuri kuliko wasanii wa Bongo Flava sana. Ni mdau mkubwa sana kwenye dansi kuliko hata Bongo Flava. Kwa hiyo tusifike mbali jamani. Bongo Flava kaeni nao, mjadiliane nao vizuri, watapata msemaji wao na kutokuwa migongano hii. Lakini mimi kama Misambano, taarabu, dansi, injili, sijui kama ni injili nao watakuwemo, lakini tuopeni Steve Nyerere.
Makofi, makofi hapana.
Chagueni kwenye vyama vyenu basi, sio shirikisho.
Mimi nimesimama hapa kama mwanachama wa TTA, chama cha taarabu Tanzania, lakini vile vile ni mwanachama wa mziki wa dansi. Kwa hiyo haya ni maoni yangu mimi kama Misambano, siyo ya chama langu. Ni hilo. Salamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Asante Mwampashi, karibu. Baada ya Mwampashi tutamkaribisha Komando.
Nani komando tungempigia makofi kabla ya kusikia kusema. Huyu jamaa ni legend jamani. Hata kama tunapingana maoni yako lakini sisi tunakuheshimu.
Yeah. Sawa sawa. Mimi naitwa Komando Hamza Kalala, jina jingine mzee wa Madongo. Nimeanza mziki mwaka 1966. Ya 66 mpaka leo nashukuru Mwenyezi Mungu ameniweka niko vizuri na naendelea na fani ya music kama kawaida. Niseme tu ili alihitaji kupepesa macho kwamba music ni kazi ngumu sana. Hakuna kazi ngumu kama muziki kusema kweli. Na muziki una tekniki zake. Hapa kwanza sidhani kama tulikuwa tunahitaji huyo mtu wa kutuongelea
Kweli.
kwa sababu kuna mbinu zingine zinakwenda chini sana chini, kwa fitna nini, unaona kiki, vitu kama hivyo. Sasa ukiweka mtu wa kuongea, okay, nirudi kwenye point. Niseme hivi, mimi kama mimi niwaombe wanangu nyie wa Bongo Flava, mwe mnahudhuria vikao jamani. Kuna vikao vingine huwa tunafanya vya mwanzoni vile, ambavyo ndio vingeweza kuleta matunda kama haya. Hamji, mnakuja vile vya mwisho kabisa kama vile kucrash. Sasa mnatukatisha tamaa. Hata hivi vitu kama COSOTA tunatengeneza makanuni haya nini, unaona hamuonekani kwenye vikao. Hivi hapo tunapoongea kuna wengine wamelala nyumbani. Sasa na hii kazi ni ngumu, inahitaji ushirikiano wa pamoja. Mimi Mimi kama mimi niseme kwamba Steve nikimchukulia ile tasnia yake ya nini wanaita kuigiza nini, the comedy, si ndio? Na nikimfuatilia sana, mimi nitakuwa tofauti kidogo na wenzangu, na msinichukulie kwamba labda pengine tofauti yangu labda ni hawa vijana wamenikatia kitu kidogo. Hapana, mimi binafsi ningependa tu niseme kwamba niungane na baadhi ya watu. Mimi sikubali, simkubali.
Asante. Pige makofi.
Nasema tupige makofi jamani, calm down.
Pige makofi. Asante.
Mimi simkubali. Simkubali kwa sababu gani? Nitatoa msingi mmoja tu. Mimi ni mtu mzima, huwezi kunikalisha mimi niandike project proposal alafu unaniambia kuna mkopo unatolewa mkopo, si ndio? Wakati unajua hakuna mkopo. You know, hiyo ni kosa kubwa sana kinidhamu. Mimi ni sawasawa na baba yake. You know, ni sawasawa na baba yake. Kwa hiyo uongo leo hii ajifunze kitu fulani, hata kama kwa sababu shirikisho nalo lina katiba yake. Tunaweza tukaongea hapa, lakini shirikisho likamwacha yeye madarakani, lakini iwe kama ni fundisho au shule kwamba kuishi na watu kunahitaji busara, hekima na maono ya hali ya juu sana. Shida yote inayotokezea hapa nafikiri ni vile vitabia tabia vyake vya ajabu ajabu ndio vinamkosti hapa leo. Lakini pale yeah.
Asante mzee, tunakushukuru.
Kwa hiyo niseme kwamba kama mmepewa kikatiba inaruhusu kufanya hivyo, okay, mko sahihi. Lakini kama katiba kuna sehemu mmepindisha, basi itawahukumu hiyo katiba. Lakini mimi kama mimi hapana.
Asante.